We mnyunyizi wangu, ona kupenda mnyunyizi.
Mungu uliye hai, wewe ni mnyunyizi wetu, e Bwana, wewe ni mnyunyizi wetu, wewe Mungu ni mnyunyizi wetu. Wakati wa ukame Bwana, maisha yetu yamepitia vipindi mbalimbali vigumu. Viko vipindi vya ukame wa kiuchumi, viko vipindi vya ukame wa kimaisha. Bwana, ushukuriwe Mungu, maana wewe ni mnyunyizi wetu Bwana, katika majira yote wewe ni mnyunyizi wetu Bwana. Tuko mbele zako asubuhi ya leo, tunakushukuru kwa sababu Mungu unatupenda, ndio maana tuko hai mpaka siku ya leo. Haijalishi tunapitia wakati mgumu kiasi gani, bado wewe ni Mungu unatupenda, bado wewe ni mnyunyizi wetu Bwana, bado wewe ni mnyunyizi wetu Bwana, hata katika magonjwa bado wewe ni mnyunyizi wetu Bwana, hata katika changamoto mbalimbali za kimaisha bado wewe ni mnyunyizi wetu Bwana, hata katika ndoto mbalimbali bado wewe ni mnyunyizi wetu Bwana. Tunakupenda Bwana Yesu, tunakupenda Bwana Yesu, tunakupenda Bwana Yesu, tunakupenda Bwana Yesu. Karibu Bwana ukaseme nasi kwa njia ya neno lako. Fungua fahamu zetu e Bwana, tupate kuyaelewa maandiko. Roho Mtakatifu, tumie mtumishi wako kama chombo cha kuja ujumbe lako siku ya leo. Sema nasi Bwana kwa njia ya neno lako. Watumishi wako hawa wanahitaji faraja ya neno lako, wanahitaji kutiwa nguvu Bwana, wanahitaji kuhuishwa Jehova, wanahitaji Mungu kusikia siri za ufalme wako Jehova. Hawako hapa kwa hasara, bali Mungu wetu wako pale kwa faida, katika jina la Yesu Kristo. Yesu uliye mnyunyizi wetu, nyunyiza mvua yako ya baraka katika maisha yetu, nyunyiza mvua yako kuinuliwa kiuchumi na kiroho katika maisha yetu, katika jina la Yesu, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Mtakatifu uwe nasi sote tunapotafakari neno la Mungu lililopatikana katika Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na mwinjilisti Marko Mtakatifu, sura ni ile ya 9 mstari wa 9 mpaka 13. Somo hili lilisomwa na msomaji wetu wa somo la tatu. Narudia tena kwa haraka. Neno la Mungu linasomeka hivi: na walipokuwa wakishuka mlimani, aliwakataza wasimweleze mtu walioyaona, hata mwana wa Adamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Wakalishika neno lile, wakaulizana wao kwa wao, huko kufufuka kwa wafu maana yake ni nini? Wakamuuliza wakisema, mbona waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Akajibu akawaambia, ni kweli Eliya yuaja kwanza na kurejeza upya yote, lakini pamoja na haya ameandikiwaje mwana wa Adamu ya kwamba atateswa mengi na kudharauliwa? Lakini nawaambia, Eliya amekwisha kuja, nao wakamtenda yote waliotaka kama